Line Gospel First.
Yes, karibu kwenye story update kutoka hapa BTV Online. Kumbuka kabisa wiki hii iliyopita kulikuwa kuna shughuli kemkem. Huu ni mwezi wa 12, tarehe za mwisho wa mwaka zikiwa zinamalizikia malizikia, huku tulikuwa tunaona vitu mbalimbali vikiwa vinafanyika. Watu hawajakamilisha mambo yao, wanaanza kukamilisha mambo yao ambao walikuwa wameyapanga tangu mwezi wa kwanza. Nazungumzia story nyingi ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni kuhusiana na Paul Clement, moja kati ya waimbaji wakubwa sana hapa nchini Tanzania wa muziki wa Injili kupata jiko. Nitakueleza mwanadada gani ambaye amechukuliwa na Paul Clement na matarajio mengi ya watu wengi na comment nyingi sana ambazo zinafanyika zimeshuka chini pale baada ya Paul Clement kuoa, lakini yeye Paul Clement mwenyewe ameposti picha lakini hakuandika lolote, bali watu chini ndo walishuka na comment. Lakini Joel Lwaga ameposti picha ya Paul Clement, na ukumbuke kwamba Joel Lwaga alikuwepo siku ile ya Paul Clement wakati anafunga ndoa. Nikiwa naisoma alichoandika Joel Lwaga anasema, hongera ndugu yangu Minister Paul Clement, unazidi kuwa inspiration kwangu. Akaweka alama ya kamdori kamenyoosha mikono juu, alafu akaweka kalama ka mtu kama anakimbia. Anasema nikutakie tu mapumziko mema huko uliko wewe na mke wako Ana Madaha, na mimi hapa anasema, na mimi pia huku niliko naendelea kupumzika tu peke yangu. Akaweka alama ya kucheka, maana sio kwa ruti zile nilizopiga jana, utafikiri kuna kitu nilikuwa nimepoteza, sasa nakitafuta. Akaweka alama ya vidole viwili afu vinacheka. Lakini pia huyo Joel Lwaga watu waliendelea kumuuliza kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana kwamba na yeye anaoa lini, kwa sababu ni moja kati ya waimbaji wakubwa sana nao mwenzake ambao wanafanya wote ameshaoa. Joel Lwaga anasema kwenye akaunti yake ya Instagram pia anasema, naomba leo nijibu wale wote wanaoniuliza kuwa nitaoa lini. Jibu langu ni kwamba nitaoa Jumamosi au Jumapili kama wengine. Alafu akaweka alama ya kucheka vimdoli vitatu, alafu akaweka alama ya kimkono, alafu muwe na siku njema na wapenda wote. Akaweka alama ya love, alafu mbele akaweka alama ya kucheka. Lakini pia story ambayo imekick sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni msanii wa nyimbo za Injili, namzungumzia Goodluck Gozbert. Inajulikana kwamba ni mmoja kati ya waimbaji wazuri sana wa muziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Goodluck Gozbert ameposti picha masaa 18 yaliyopita akizungumzia, akiwa ameonekana pembeni yake mwimbaji wa nyimbo za secular, namzungumzia Dogo Janja kutoka hapa Arusha, Tanzania. Dogo Janja ni moja kati ya waimbaji ambao wametoka hapa kwa njia ya hip hop kutoka hapa Arusha, Tanzania, the Black Land. Lakini Dogo Janja amekaa na Goodluck Gozbert wakiwa wamekaa style kama wamepumzika hivi. So comment nyingi nyingi zinashuka chini, lakini pia Goodluck Gozbert ameandika pale chini, hakuandika caption yoyote zaidi ni kwamba tu aliweka caption kwamba soma Zaburi ya 133. So ukisoma Zaburi ya 133 sijui inaeleza nini? I don't know, maybe pengine Dogo Janja anataka kuokoka alafu anaanza kuimba gospel. Maybe Jesus anaweza akafanya kitu. Story nyingine ambayo imekaa kwenye mitandao ya kijamii sana ni story ya kuhusiana na mchungaji wa kanisa la Galilaya hapa Arusha, Tanzania, The Black Land. Ni mchungaji Mwagisa ambaye amepokea PhD ya Humanity kutoka katika chuo cha JBI, Japan Bible Institution, ambacho kiko hapa Arusha, Tanzania, kutokana na kazi ambayo ameifanya sana. Kumbuka kwamba huyu ni katibu wa wachungaji wote East Africa yote hapa. Lakini pia machache kati ya mengi kwamba mchungaji huyu amepokea PhD hiyo tarehe hiyo 15 ambayo ilikuwa ni harusi ya Paul Clement. Ni story kubwa sana ambayo iko kwenye mitandao ya kijamii. Mchungaji huyu kumbuka kwamba pia alikuwa ni katibu mkuu wa pili Tanzania wa kanisa la TAG wakati ulokole unaanza anza, yeye alikuwa katibu wa pili wa Tanzania. Asante sana kwa kutazama BTV. Jina langu naitwa Elias Mukiwa. Kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukanifuatilia kama Kamse Mukiwa. Kupata update zote za story bonyeza tu subscribe kwenye kikengele kile cha kwenye YouTube pale uweze kupata notification zote ambazo zinapitia BTV Online. Lakini pia shukrani zangu za dhati pia kwa director ambaye yuko nyuma ya kamera, anazungumzia Elia Pokimea. Ni moja kati ya madirector ambao wananifanya mimi niweze kushine na niweze kukuletea story zote. Nitakuwa nakuletea story zote ambazo zinakuwa zipo zinaendelea kwenye jamii na watu wengi wakiwa wanazungumza. Asante sana kwa kutazama. Thank you for watching BTV Online.
TV Online Gospel First.